Nikopesha tu 20 bob, niende nikakule lunch alafu ndakurudishia.
Ai, Kadusko, ni lunch gani hiyo utakula ya 20 bob kule ushibe? Acha nikopeshe 200, at least uende ukule chakula ya maana unauza kule ushibe.
200.
Eh.
Haya Joginda, 200 ni pesa mingi. Unajua vizuri sina kazi alafu nataka kunikopesha 200. Ndakurudishia kiaje? Nikopeshe pesa yenye at least in a week naweza rudishia hata kani shilingi moja. Ndio maana nakwambia unikopeshe 20 bob. Mimi sina kazi.
Kadusko, najua huna kazi, lakini ukopesha 20 bob, ni chakula gani ya 20 bob utaenda ukule ushibe?
Ai, Joginda, nakwambia ukinikopesha 20 bob naenda kwa restaurant na kula kuku na kamchele.
Kuku na mchele?
Ai, si ndio hata naongeza hadi na soda.
Kadusko, umeanza kuruka kichwa. Wapi ushaona kuku na mchele inauzwa ati 20 bob?
Joginda, hakuna kichwa imeruka, kichwa bado imeshikana na shingo. Najua nikaa na confuse lakini acha nikwambie Joginda. Najua ndio ende kwa hoteli ukule kuku na mchele lazima uko na kitu kama 500 and above, si ndio?
Eh, ndio hiyo sasa.
Lakini mimi nakwambia Joginda, ukinipatia 20 bob, naenda kwa restaurant na order mchele na kuku, na kula alafu nalipa 20.
Ai, kiaje?
Eh? Ah, Joginda, uko na maswali mengi na nasikia njaa.
Kiaje?
Fanya aje? Wewe nipatie hiyo 20 bob, niende kwa hoteli nikaorder hiyo chakula alafu nitapiga picha nikutumie WhatsApp.
Ai, hapana. Mimi nataka kuwitness. Nataka tuende nayo kwa hiyo hoteli ni witness ukikula kuku na mchele alafu ulipe 20.
Unataka witness?
Eh.
Okay, sasa basi ina shida. Bora tu ulipe, unipatie ambao nilipe.
Hiyo ndalipa.
Sasa haina shida basi tushie hivi.
Sawa.
Mimi nakwambia Joginda, hii Nairobi lazima ukule njaa. Kaka hapo, kaa hapo hivyo. Usikuwe na wasiwasi, wewe tulia sasa. Usikuwe na wasiwasi, kaa hapo kama mtu mwenye ako na pesa. On the territory, on the territory.
Hivyo.
Yeah. Waiter!
Karibuni sana.
Asante.
Welcome to Galimoto Restaurant where we give your hungry bellies the best solution.
Asante sana.
What can I offer you?
Ah, mimi niletee mchele na kaka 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 kaka.
What's that?
Mchele na kaka kaka kaka. Mchele na kuku, mchele na wanguku.
Okay.
Leta mchele na kuku hapo.
And you, sir?
Niletee chai.
Ati chai? Hapana, there's no way I can be working with you alafu unakunywa chai. I have money, kula mchele na kuku nitalipa. Pia mletee mchele na kuku, I'm going to pay.
It's okay, sir.
Ah, usiniaibishe wewe. Mletee mchele na kuku nitalipa. Wewe unaitishaje chai pia wewe?
Wewe utalipa nini? Unajua tu vizuri una pesa.
Si wewe relax, I got you. Nini? Pesa isikushtue. Unaitishaje chai? Ati ndio hizi hata. Na zimekawia.
I'm sorry for the delay.
Hai, imekawia sana. Kwa ndio mlikuwa mnachinja kwa kuku. Eh? Ndio mlikuwa mnakatoa manyoya.
No. Enjoy your food.
Ai, ati enjoy our food. Ai, kusema kweli I cannot enjoy this food.
Why?
Juu ni kwa dhani nitakuja ukae karibu na mimi. Because you know you look like an appetizer. Sasa ni kwa dhani utakuja ukae karibu na mimi. Ndio nikikula hii, ndio in case nikule chakula alafu appetite ipotee. Nikuangalie tu alafu appetite irudi because you look like an appetizer.
I'm sorry, sir, but that cannot happen.
Ai, mbona?
I have other customers to serve.
Ai, but I'm also a customer. Sikuja kuwe customer care. Mrembo msupa. Msupa. Che, madam. Joginda walai nakwambia huyu msichana ameweza. Huyu lazima nitachukua namba. Lazima. Joginda. Ai, mbona ukuli?
Kadusko, uko sure hizi chakula utaweza kulipia wewe?
Hizi chakula nitalipa, usikuwe na wasiwasi.
Kulipia na 20 bob.
Wewe nyamaza, unachachisha ni nini? Wewe kula. I got you. I got you my brother. Ah, hautaki? Ah, kama Unakula.
Ah, ndazikula. Eh, ndazikula.
Sasa ujinga buda ni kalalisha.
But if anything goes wrong,
Joginda, I got you. Sawa, I got you.
Niandikie risiti mbili, kuna customers wamekula mchele na kuku.
Ni risiti unataka nikuandikie?
Mhm.
Ya?
Mchele na kuku.
Mchele na kuku. Na customers wako leo si wamekula kuku.
Si unajua ni vile ni kuku ya kienyeji na vile watu wanapenda vitu za kienyeji.
Hiyo najua tu. Venye tunakupenda.
Wewe, mimi si kienyeji, unasikia?
Pole broiler.
Kula kaa tajiri.
Hivi.
Kula kaa tajiri. Kula hivyo kaa sonko.
I see you're enjoying the food.
Ah, yes, you're still enjoying this food. You really have amazing food.
Yeah. Here's your bill.
Oh, the bill?
Yeah.
Okay. Hai. Nimekula 800 aje. Waiter! Waiter!
Yes.
Hai, hapana. Hii bill ni yangu.
Yes.
800.
Yeah.
You know I had budgeted to eat 3000 shilling. Ilikuwa ni kilo 3000, nakula je 800? Sasa hii 200 ya juu itaenda wapi kusema ukweli? Juu unajua ile standard yenye niko as a rich person, sisifai kutembea na 200. I normally work with 500 and above. Si 200. Haya, yeah. Ama nikutumie 200, patie namba nikutumie.
Thank you, but I'm okay.
Hai, okay, kiacha wana cheki msupa. Mrembo. Sikia vile nimemchocha. Sijui mbona nakata pesa na venye kumekauka haki.
Yaani nimekula chakula ya 800.
Mbona shtuka? Kuna wasiwasi.
KADUSKO, kwa chakula utaweza kulipa niyo 20 bob.
Na wewe nini? Acha kushinda kusema 20 bob utatatisha. Sasa I got you. Sawa, umemaliza? Sasa jipanguze vizuri. Jipanguze hizo lips vizuri. Shika. Jipanguze fiti. Niko na machakula kwa uso.
Yaani KADUSKO uko na receipt book ya hiyo hoteli?
Awe ni nini nachachisha? Hii receipt book niliprintisha. Sasa nipatie bill yako, nipatie bill yako. Tukienda hapo kwa counter utapatia na hii. Sawa sawa. Na mimi nitapatia na hii.
Uko sure hata notice?
Haizi notice. In case unashuku nitapatia na yangu wa kwanza. Juu ifata notice yangu ni kumaanisha pia ata notice yako, sawa sawa.
Unajua ule waitress aliona vizuri tumekula mchele na kuku.
Huo waitress asikupatie stress. Huo waiter atakuwa na sub clients wengine. Si tukienda hapo kwa counter tutadeal tu na wewe mwenye kwa counter peke yake. Ajui tumekula nini? Yana kuna receipt yenye umempatia.
Sawa sawa.
Sawa sawa. So super nipatie 20 bob, leta 20 bob yangu.
Mimi niko na 50 bob.
Chwani.
Eh.
Sasa leta basi nitakulipia. Sasa hii Nairobi lazima uko mjanja na nakwambianga. Chakula 800 utalipa 800 aje?
Basi.
Tushie. Usikuwe na wasiwasi sawa? Mfungwa. Simba. Mfu mfungwa. Mfu. Mfungwa.
Ni mimi unaita mfungwa?
Ni wewe naita mfungwa. Juu unajua uko pale umefungiwa ndani.
Hapa sijafungiwa. Hapa ni mimi nimejifungia.
Oh, mimi na mimi nishamaliza.
Ah, umeshiba?
Sasa nikasema nikuje nikupatie haki yako.
Ah, ina shida.
So umekunywa tu chai?
Ni kachai tu peke yake.
Oh.
Ni chai peke yake.
Okay.
Ni chai tu peke yake.
Lakini customer, next time ukikunywa chai jaribu kunywa chai na kakitu. Kunywa chai na kamandazi, kachapati, toast iko. Jaribu tu.
Ningekunywa na hizo vitu lakini unajua pastor alinifungia ngano. Kanisa yetu tulifungiwa ngano, tuliambiwa tusikule kitu yote yenye iko na ngano kwa sababu kwa kanisa huwa tunaenda kuungana huko. So kuna kuanga na muungano wa shirika. So pastor akasema instead tukule ngano juu kuna muungano, hiyo pesa tutoe kama tithe ya kununua ngano.
Okay. Haina shida, next time.
Sasa utakata tu ya watu wawili.
Ah, watu wawili, wewe na Oh, na urafiki yako.
Mimi na Nyang'au.
Sawa, wewe umekula. Kijana uko sawa? Mbona unakaa uko na wasiwasi hivyo?
Niko sawa.
Uko sawa?
Joginda. Kumeendaje? Umefaulu?
Nimefaulu.
Ai, si nikwambia lazima plani yangu itaivana hapa alafu hapa hivi unashtuka shtuka.
Manze plani yako ni kali.
Unafanya plani hatari.
Manze.
Sasa shida yako ulikuwa unashtuka hata shida unashtuka nini?
Hapana, ni kuingizia tu kidogo baridi.
Unajunge tuuza wewe.
Ah, usijali.
Sasa basi, lakini inaeleweka, uoga ni kawaida. Fanyaje tuishie home. Sasa mimi nakwambia nasikia nikiwa nimeshiba.
Ina shida.
Wewe, nyinyi! Nyinyi! Wewe nyinyi simameni hapo.
You think say they wise?
Wewe! Nyinyi! Kujieni change bwana, mmeacha change, kujieni change. Change bwana. Kujieni change, mmeacha change. Kujieni change.
Joginda, kwani kuchukua change?
Mimi nilimpatia risiti nikatoka.
Ah, Joginda unaachaje change pia ya kusema ukweli?
Ni vile nilikuwa naogopa.
Si unaogopa nini? Hayo Joginda unakangaje? Si nilikuwa nimesafisha kila kitu. So unafanya hadi mimi nikimbie nikidhani kuna kitu mbaya imetokea.
Nyinyi vijana, hebu harakisheni, nataka kurudi kazi wewe. Harakisha. Yaani
Aki pole, aki tulikuwa tumeacha change, pole aki.
Yaani nawaitia change na nyinyi mnatoroka.
Aki sisi si ati tumetoroka, mbona tutoroke? Ndivyo tumeangalia nyuma alafu ala amekalia, kuna pale tofauti kwa by saa 8. Sasa ndio tulikuwa tunakimbia hivyo katika harakati ya kimbia, tukasikia ukisema change. Sasa ndio tukasimama ndio nimekujia hiyo change.
Sawa sawa, haina shida. Shika change yenu, niacha nikarudi kwa kazi. Sawa?
Yaani ilikuwa change ya 10 bob.
Si ni 10 bob tu yenyu.
Hai, kusema unanikimbiza 10 bob ndio maana tukimbize hivyo kusema usinge keep.
Ni yenyu.
10 bob.
Ni venye management haituruhusu ku keep change ya coins. Ingekuwa ni change ya noti kama 500 ka 1000, hiyo ningekuwekea vizuri sana.
Na kwani hoteli yenu iko na standards ziko juu aje?
Lazima tu maintain high standards ndio tuendelee kuwa the best around.
Yaani huwa mkeep change ya coins.
Na coins na.
Okay.
Noti. And above.
Sasa basi ina shida. Ina shida basi.
Sawa? Acha mimi nikarudi kazi. Asanteni sana.
Okay, sasa karibu.
Tutaonana baadaye.
Asante pia kwa kutukimbizia 10 bob.
Sawa. Sawa, ukuwe na siku njema.
Sawa sawa.
Sawa.
Na jamaa anakaa tu kumi kumi, sijui mbona aturudishia 10 bob. But sawa tu.